Ndio, kwa haraka sana njoo.
What? Hello? Hello? Hodi. Hodi.
Happy birthday baby.
Niachie wewe. Mambo gani haya?
Sema nikuumiza.
Utakuja kuona kwa pressure bure.
Sasa kuwa na pressure vipi kati leo siku ya furaha jamani?
Ah. Hata kama bwana. Alafu huko nimekumbana na mtu huko.
Amepigana.
Hapana, nimemgonga.
Sasa
Hamjaona michezo ya kucheza mkono, michezo ndio muifanye sasa.
Shemeji vipi tena shemeji?
Umeua.
Shemeji mimi nimeua mimi?
afu kaka, hata kama umpendi wangu usimwambie ameua, ameua.
Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili umeua wewe.
Wewe kaka acha wewe kaka acha umbea, mume wangu wapi?
Dada mimi
Tulia basi, sisi tunakupeleka kwa niaba.
Niachie, mimi sitaki.
Hebu njoo bwana.
Niachie, mimi sitaki mume wangu, sitaki.
Hebu tulia kwanza basi. Hebu ingia ndani. Usiletee masiara, nipo kazini hapa.
Hello.
Mume wangu, mbona unanitia matatizoni hivi? Kwa nini umefanya tukio kama hili? Kwa nini umeua lakini eh?
Samahani sana mke wangu. Nipe muda mimi. Nifuatilie kwanza hili swala. Naamini tutakuwa pamoja. Nakupenda sana mke wangu.
Oh, shemeji. Shemeji. Unafanya makosa sana ukimbia chombo cha dola.
Shemeji, kama unampenda dadako basi naomba unisaidie. Mimi sijaoa.
Mm.
Asa mwanangu Hasani, mimi nyumbani kwangu pale kuna wageni. Alafu ni mama mkwe wangu. Kwa mimi nilikuwa naomba tu nihifadhi kwa leo hapa kwako.
Ah, haina shida. Haina shida. Siku leo tu.
Kwa leo tu.
Haina shida mzee.
Ah.
Lala tu. Poa malangu, fresh.
Unajua sasa mimi leo kuangusha.
Eh, we dozi hapa malangu.
Poa.
Haina shida ni. Mimi kwanza nangaza ngaza hapa kidogo, si unajua?
Ah, mambo ya TV. Da.
Ya.
Mimi nimechoka sana.
Mm. Dambu hapa kama mama unajua feni hamna.
Au si? Ah.
Eh, wasija ukashiba damu.
Bana haina shida ndugu yangu. Haina shida kwa kesho tu bwana.
Eh, wala njaa wewe na wala ina njaa.
Snow Music Studio.
Makutano hapa. Unazungumza na Hassan Rashidi. Mtumiwa ni naye Rama yupo ndani kwangu. Amekuja muda si mrefu. Amelala kalala. Ah, sawa sawa. Sawa.
Unakuona kuna mtu wewe.
Unajua gharama zinazotumika na jeshi la polisi?
Wewe unatetea serikali au sio?
Hebu kwenda chini, kwenda chini. Hebu mwangalia chini. Unajua serikali inatumia gharama ngapi?
Upande. Ondoke nao.
Hapana.
Hebu geuka basi.
Hapa
Twende mwana.
Asante sana shemeji. Nashukuru sana.
Nachokuomba kuwa makini. Kuanzia sasa hivi hamna mtoto kumwamini. Niangalie sana shemeji yangu.
Mambo shwari. Bao kule tunafanyaje sasa? Angalia nini? Halo? Napiga simu kituo cha polisi. Kuna mshtakiwa nimemuona jana katangaza taarifa habari, nimemuona yupo mitaa hii ya Kanuni mtaa Zimio. Nyumba namba 13. Kuna sehemu kuna gereji ya pikipiki na mgahawa. Mna uhakika hapa? Sawa.
Twende bwana. Oa shuka.
Bwana, wewe ni kweli yule mtu ulimuona au unatuletea masiara?
Ndio afande, nimemuona. Picha yake si ndio hii?
Iko wapi?
Hii si ndio picha yake hii?
Ni kweli inspector?
Hebu kwanza leta.
Ni huyo
Ndio mwenyewe.
Bwana, wewe ni raia mwema, tunakushukuru sana. Bwana Inspector Njuksi. Bwana, hapa katika hii process yetu na ulaki kidogo. Kuna tatizo linaweza likatokea kwa sababu kila tukienda yule jamaa tunamkosa. Kwa nini iwe hivyo? Sisi tumesoma na tumesoma akili yake, lakini kuna mtu tu atakuwa anampa ushirikiano. Inspector.
Sasa ni nani anafanya upumbavu?
Sijajua, ila kwenye hili ripoti letu kuna mtu mmoja anafanya huo ushirikiano na yule. Ndio maana nakwambia afande, tuweke kikosi maalum cha kupeleleza. Wenyewe kwa wenyewe hapa tutakuwa tunazungukana. Tutakuwa kila siku tunazungushana. Tunaambiwa kaenda huko kwa sababu huyu mtu kesi hii ina siku nyingi, tunaanza kumtafuta kila siku. Mtoto mdogo atusumbue sisi. Tunataka kikosi maalum afande.
Na hapa siku 3. Jamaa patikana. Cheki sana.
Halo.
Umefanikisha nini mpaka sasa hivi katika uchunguzi wako?
Mpaka sasa hivi sijagundua kitu kinachonifanya niwe katika hali hii.
Basi fanya mpango, jisalimishe.
Sina chaguo, inabidi tu nifanye hivyo.
Nenda katika vyombo vya dola.
Ndugu yangu, pole kwa matatizo, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta, pole sana. Kila nafsi itaonja mauti, kufa ni kwa kwetu sisi sote. Mungu akupe moyo wa subira na wa imani. Sisi sote tumefiwa, lakini unahitaji moyo wa subira na wa imani, ndugu yangu.
Nashukuru sana. Mataa hivyo nilikuwa nataka niongee na yule afande kuhusu hii kesi. Kijana alipishana na mwanangu anamtafuta.
Nimeona kwenye TV. Mungu atakulipa wewe na moyo wa imani hivyo hivyo, ndugu yangu.
Nataka niongee naye kwamba asimtafute. Umeona? Kwa sababu ule kafa na maradhi yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli Mungu atakulipa, Mungu atakulipa sana ndugu yangu.
Ngoja niwapigie simu sasa hivi ili tujue mtihani ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Asalamu alaykum afande. Kwema, vipi hali? Salama tu, sijui nyie uko na kazi zenu. Mimi ni mzazi wa yule marehemu, yule kijana aliyeishiwa na mwenzie hapo mtaani barabarani. Sasa afande, nilikuwa naomba kitu kimoja mnisaidie. Nilikuwa nawaomba huyo kijana msimfuatilie kwa sababu mwanangu mimi amefariki ana maradhi yake. Na vyeti vyake pia ninavyo. Yule ana matatizo ya pumu. Kwa hiyo akiwa mbali na nyumbani, ule ugonjwa ukimjia akibanwa zaidi ya dakika 10 15 anaweza akapoteza maisha. Na alipokuwa anatoka huko alipokuwa anakimbilia nyumbani ndo akakutana na huyu mwenzie. Anakimbilia kunywa dawa.
Sasa alivyompushi na yule ana maradhi yake akawa hana nguvu, alivyoanguka ndio mauti umempata. Kwa hiyo nilikuwa naomba msimfuatilie huyo kijana kwa sababu hana hatia yoyote. Muacheni tu afanye shughuli zake, awe huru na maisha yake. Huyu wa kwangu mimi ameshapotea, lakini kapotea kwa maradhi yake. Na 100% kwa kweli, naomba mnisaidie huyo kijana, msimwangamize. Mimi ni mzazi kama wazazi wengine, lazima niwe na roho ya huruma. Na amini kabisa kwamba mwanangu hajafa kwa kupigwa na huyo kijana, ila ana maradhi yake na ndio alikuwa anakimbilia kuja kunywa dawa. Naomba mnisaidie kwa hilo afande wangu. Vyeti vyote ninavyo, nitakuja navyo hapo kituoni. Nitakuja basi kumcheki huyo mkuu wa kituo hapo, alafu nitamuonyesha na hivi vyeti ili muachane na huyo kijana, mshughulike na mambo mengine. Haya, asante afande wangu. Haya. Asante. Asante Mungu wangu.